Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa wema wake basi ametukusanyisha hapa, na kila wakati tunapokusanyika katika ibada kama hii takatifu, huwa tunakumbushwa, tunaketi, tunasikiza kama wanafunzi wa Kristo. Na baada ya kulishwa na neno Ekaristi takatifu, tunatumwa kama mitume, tunaingia kama wasomi, tunatoka kama tumeboreshwa na tumebadilishwa. Basi leo hii tukasikia kwamba mwanafunzi yeyote yule ambaye anapenda kufuata Kristo kwa makini hana budi kumkaribisha katika maisha yake, kuishi maisha ya Kikristo na kuhudumu kana kwamba ni Kristo mwenyewe anahudumu. Na tukumbuke kila wakati kwamba tunaponena mazuri, Kristo anatumia vinywa vyetu. Tunapofanya kazi zetu kwa mikono yetu vizuri, Kristo anaendeleza kazi ya kutuokoa. Tunapotembea kwa miguu yetu, ni Kristo anatembea nasi. Tunapohurumia wenzetu kutoka moyoni, tunapowapenda wenzetu kutoka moyoni, ni Mungu anatumia mioyo yetu. Leo hii tunaitwa ili tujiulize swali kana kwamba tunafahamu vizuri, tukimkaribisha Kristo katika maisha yetu akiwa mzima, tukimuonyesha upendo, na tukumbuke tunaambiwa tupende Mungu kwa nguvu zetu, mioyo yetu, mawazo yetu, kumpenda na kila kitu, loving God passionately, kama vile vile tu alivyotupenda hata akajitoa msalabani kwa ajili yetu. Na tunafahamu kama jamii ya huruma ya Mungu alifunguliwa pia roho yake, akatoa damu iliyo takatifu, akatoa maji yanayotuosha. Tukiweka Kristo katika maisha yetu, tutapata kwamba tuna tofauti kubwa katika maisha yetu. Kwenye somo la kwanza kutoka kitabu cha Wafalme, tunasikia jawabu nzuri kwamba ukimkaribisha Mungu, ukimkaribisha mtu wa Mungu, utapata baraka. Ukitenda mema hautajuta, lakini utabakia kuwa na baraka. Tunasikia habari za mama mmoja mzee wa kutoka sehemu inaitwa Shunem, ambaye alitambua uwepo wa mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Elisha, aliyekuwa anapitia pale kwao, na akagundua huyu mtu wa Mungu akitafuta utakatifu, akitafuta kuhudumia wenzake, alihitaji mahali pa kutulia. Akamuuliza bwana yake kama angekubali watayarishe a guest room, na wakatengeneza, wakamwekea kitanda, rumu nzuri, akawekewa kiti, akawekewa meza na taa, ili akisoma neno, akijitayarisha kuhudumu, asipate matatizo. Na ikawa ni mazoea. Wakati mmoja tukasikia kwamba aliwapatia ahadi kwamba wakati kama huu, baada ya muda kama mwaka moja, watajaliwa kijana mwanaume. Labda hakuwa na kijana mwanaume.
Na hakuna zawadi nzuri kubwa kushinda zawadi ya mtoto. Hata kule kwetu huwa nasikia watu wakisema huyu ni mwema, wema wake unaweza fanya umpe mtoto wako. Wema wa hii familia ulifanya wajaliwe kijana, mtoto, baraka katika uzee wao. Sisi tunakumbushwa, sisi wenye imani, imani ambayo saa zingine inakuwa ni haba ama dogo, ingawaje tunaambiwa imani yetu bora iwe ni quality faith kama ile mustard seed. Kuwa na imani si kumwamini Mungu tu, lakini imani inatuita tumpatie Mungu nafasi katika maisha yetu. Tuachilie kwamba tuwe makao ya Mungu na Mungu aishi ndani yetu. Na bila shaka katika maadhimisho haya tunaposoma hili neno huwa tunataka kuangaziwa ili tufahamu mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Tunatayarishwa pia na neno hili ili tumpokee Kristo katika Ekaristi. Na Mtakatifu Paulo hutukumbusha kwamba tunapompokea Kristo anaishi ndani yetu nasi tunaishi ndani yake, kiasi kwamba hata tukitembea kule kuhudumu, tukizungumza ni yeye anazungumza ndani yetu, tukitekeleza wajibu wetu ni yeye anafanya lolote lile nzuri ambalo tunatekeleza. Wengi wetu tunatafuta nafasi nyingi na wakati wa kazi, na ni mzuri kufungua biashara na ni nzuri. Kama siku ya jana tumekuwa hapa na kikao tukikumbusha members wa self help group wana nafasi nyingi za kuinvest kupitia kwa mikopo ambayo watu wanapeana guarantorship. Kufungua biashara ni muhimu sana, sababu boma zetu, kanisa na taifa pia zinahitaji rasilimali nyingi tuendelee kubadilisha uso wa nchi hii. Tunatengeneza pia wakati wa burudisho, nyimbo. Kama jana kwa mfano tulikuwa na harusi hapa na tunafurahia, tunaimba na tunashirikiana. Nafasi hizo zote ni nzuri. Vijana wengi kwa mfano wanatafuta nafasi ya kujitangaza, kujiuza kule kwenye social media, mitandao ya kijamii, ili waweze pia kupata riziki, na ni muhimu sana. Lakini tunaweza fanya haya yote tukisahau kumpatia Mungu nafasi yake ama his room in our hearts, in our lives. Maisha yetu bila shaka hatuna ile furaha ambayo tungependa kuwa nayo ama amani. Tukimfungulia Mungu maisha yetu, atatupatia nafasi ya kuendelea kuzungumza naye katika sala, kusikiza neno lake, kumpokea katika Ekaristi na hata kuzidisha zaidi na matendo ambayo tunaita ni huduma za kujitolea, charitable acts. Na jamii hii yetu ya huruma ya Mungu, you'll bear me witness kwamba nyinyi ni mashahidi kwamba tunajaribu, na mtu akijaribu anakuwa mwema, na chanda chema huvikwa nini? Pete. Sasa tunajitolea ili Mungu aendelee kutuvika pete za kiroho, na tunashirikiana, iwe ni harusi, tuna wagonjwa, tumefiwa, katika kule jumuiya zetu, wale ambao wana devotion ya Mama Maria Wanaomba kwa niaba yao na niaba yetu. Kama siku ya Jumamosi unapata kuna Charismatic Renewal, wanapaka kesha, Sacred Heart of Jesus wana kesha zao. Kila kikundi. Kama leo hii pia tuna hawa vijana tunaita Youth Serving Christ, na wanafaa kuwa wengi zaidi ya hawa tuko nao kwa kwaya. Wakishirikiana, nguvu zetu nyingi ziko na hawa vijana. Si mnaona vile hata nchi inaogopa Gen Z, sababu they are young, wako na nguvu. Wakishikana hakuna jambo ambalo hawezi tekeleza. Jana hawa Youth Serving Christ, kwa sababu wanagundua wanaweza kuhudumia Mungu kwa njia nyingi, hata kupitia kwa michezo. Walikuwa kule michezoni pale Holy Cross Dandora, wakashirikiana, wameshinda kwa events kama tano, wakawa namba moja, namba moja, namba moja, kwa sababu ya ushirikiano na kufanya vitendo hivyo kama kazi mojawapo ya kuhubiri Injili. Tuendelee kusimama na wao na vikundi vingine vyote vya kanisa, kwa sababu tumeitwa tusimame kama familia. Ukarimu tunakumbushwa unaanza kwenye moyo ndani. Injili ya leo, Yesu anasema yeyote yule ambaye anapenda mzazi wake, babake, mamake kumshinda Kristo, maisha yake hayana mwelekeo. Kristo hamaanishi kwamba tusipenda wazazi wetu. Kumbuke kwa amri za Mungu 10, ile ya 4 inasema tuwaheshimu, tuwapende wazazi wetu na tutaishi vizuri. Lakini vile Kristo anatufundisha hapa ni kwamba hata kama tunapenda wazazi wetu, priority yetu kwanza kabisa tupatie Mungu. Ukipatia na Mungu nafasi yake, hata utaweza kupenda wazazi, utapenda kupenda watoto wako kadri ya mapenzi ya Mungu. Mshasikia hii hadithi inatolewa mara nyingi. Yule baba alikuwa ni motivational speaker, alikuwa na kijana wake akimsumbua jioni akitayarisha semina zake. Siku moja ameshika map ilikuwa hapo kwa meza, akararua, akamwambia kijana, unganisha hiyo map. Na kwa muda mchache tu aliweza kuunganisha, na hajasoma mambo ya maps. Kijana baadaye akaambia babake, mimi hata sijui mambo ya maps, lakini kwa hiyo map nyuma yake kulikuwa na picha kama hii ya Divine Mercy. Kwa sababu nimeiona sana na ninajua Divine Mercy ni kusema nini, niliunganisha tu hiyo ilikuwa nyuma. And when you put Jesus in his proper position, even the other maps, the other programs takes shape. Hivyo ndivyo Kristo anatufundisha anaposema tusipende wengine kuliko yeye. Tuzoee kuweka Kristo katika maisha yetu. Christ is like a wheel that has a hub at the middle that connects all in a machine. Kwa mfano gari inayotembea inaunganishwa na hiyo hub ambayo iko kwenye gurudumu. Kitovu kile cha gurudumu kinaunganisha sehemu zingine zote za gari. Kristo akiwa kati yetu anaunganisha mambo yote ya hapa ulimwenguni na hata ya kule juu mbinguni. Tukumbuke Kristo anatufundisha mara nyingi, yeye ndiye njia, ndiye uzima, na yeye pia ndiye ukweli. Basi kama wanafunzi wa Kristo tunakumbushwa pia kuwa mfuasi wa Kristo kuna gharama. Na gharama ya moja ya Mkristo, mwanafunzi wa Kristo, ni kubeba msalaba. Msalaba kama ule Kristo alibeba na akawa mshindi. Misalaba inaweza kuja kwa njia tofauti tofauti. Tunapoitwa tusamehe wenzetu, hata kama wametukosea vipi, wametukasirisha vipi, huo ni msalaba vizuri, na ukiubeba vizuri unapata neema. Ukikubali kuwa mwaminifu katika maisha, katika uhusiano wako, na niwakumbushe, tunajua yale mema tuyatekeleze kabisa, tunajua maovu tutengane nayo, maisha yetu yatakuwa mepesi. Tukiendelea kushughulikia wagonjwa kati yetu, ukumbuke hakuna yeyote yule ambaye anapenda kugonjeka. And we are all candidates. Anybody can get sick. Anybody can die. Tushirikiane na tuendelee kuinuana kama vile tuna jack inainua gari. Kuwa mwaminifu kila wakati, hata wakati maisha yanakuwa na changamoto nyingi, ni kuwa mwaminifu katika kubeba msalaba wako. Kubeba msalaba si kuadhibiwa. The cross is not a punishment. The cross is a road to resurrection. Ukibeba vizuri msalaba kama Kristo, tutakuwa pia washindi. Na katika shughuli hizi Mtakatifu Paulo anatukumbusha kwamba sisi kwanza kabisa tumeteuliwa kupitia kwa ubatizo na tukatawazwa kuwa makuhani, manabii na wafalme. Na siku ya ubatizo wetu ni kama tulikufa pamoja na Kristo na tukafufuka naye. Ndiposa tunaitwa wana wa Mungu na tumezalishwa ili tuzalishe matunda mengi. Ubatizo si tukio ama jambo la mara moja. Tuseme kwamba tulibatizwa na ikafika hapo. Ubatizo unatukumbusha identity yetu imebadilika. Kila siku lazima tusimame kama Wakristo. Tukumbuke tumewekwa alama ambayo haiwezi vutika hata kama haionekani, kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hata wakati tunatenda dhambi, huyu ni mwana wa Mungu ambaye anatenda dhambi. Tukitenda mema, ni mwana wa Mungu anatekeleza mema. So kila uchao tuombe kwamba tuwe sisi ni viungo vya Kristo na tunapatia Kristo nafasi yake, ama a room like did this woman to a prophet of God. Injili inaendelea kutupatia ahadi nzuri kwamba tukiwa wakarimu kama Mungu alivyomkarimu. Tukumbuke alituumba kwa sababu ya upendo na akatuumba na kwa mfano wake. Yeyote yule atakayepea mmoja wa hawa wadogo kikombe cha maji, kikombe cha maji, tendo hilo dogo litamfanya awe mwanafunzi wangu kamili na atapata zawadi zinazoandamana na wafuasi wa Kristo. Msikie ni maji. Ingawaje maji siku hizi yamekuwa na gharama juu hata kushinda juices na soda, tunafahamu kwamba maji ni uhai. Even people talk about water being therapeutic. Tunapooga, tunapoogelea, tunapokunywa maji, we are healed na tunaponywa kupitia kwa maji hayo. Kwa hivyo Mungu anaposema tupeane kikombe cha maji, ni tupeane hata kile ambacho tunadhamini, kile ambacho kinasimamia pia uzima wetu. Hapa Divine Mercy, kupitia kwa neema za Mungu, tulionelea ni vema tuwe tunasafisha maji na tukaweka taps ambazo ziko open. Anybody akitaka kunywa maji hatuyauzi, lakini tukitaka zaidi We can even put them in bottles. Hawa vijana kwa sababu wana kiosk pale na wale Beacon Boys, so wanaweza kuwa nauza maji pale, na hiyo project inawasaidia ili kwamba hawa vijana wetu kila siku wasikuwe wana extend mikono ati tupee tupee. Kuomba si jambo nzuri kila wakati, so we can empower them, hata kama ni kuwatengenezea buns na mikate wanauza. Kwa vitendo hivyo vidogo vidogo tunaweza inuana hata sote tujipate tumeinuliwa na tumepata utakaso kwa Mungu. Hatupati baraka kwa kutenda makubwa, lakini ni kwa hayo madogo madogo kiroho safi tunabarikiwa. Hata tunapojitolea huwa tunaambiwa kutoa ni moyo wala si utajiri. Kuna hadithi moja ya kijana huyu aliyekuwa anafanya bidii, walikuwa na kitchen garden kwao. Akitoka shuleni alikuwa anaenda kuuza mboga ili apate karo ya kutosha asome. Alikuwa na ndoto kwamba wakati mmoja atakuwa daktari ili ahudumie watu kama daktari. Siku moja alikuwa na njaa, alikuwa na kiu, akagonga gonga kwa boma moja, mama akatokelezea. Yule kijana badala kusema nauza, akauliza mama, ukiweza unaweza nisaidia na glasi ya maji. Mama kwa hekima yake, kwa huruma yake, akatazama huyu kijana, akaona anahitaji hata chakula. Akarudi kwa nyumba, akakuja na glass kubwa ya maziwa. Maziwa alikuwa amegandisha, si ni chakula mzuri. Yule kijana alipopewa yale maziwa, ungemtazama akikunywa, ungefikiria hajakula kwa wiki mzima. Anakunywa polepole, unaona anaifurahia, hata anajilamba kwenye midomo. Alipomaliza akauliza mama, nitakulipa pesa ngapi hata kama tuna matatizo? Mama akasema, sikulipizi, nimekupea kwa sababu nimeona wewe ni kijana mzuri na Mungu akubariki katika maisha yako. Yule kijana baadaye alimaliza shule na akawa daktari kama alivyokuwa naomba. Siku moja yule mama naye sahii amezeeka, akaenda pale kwa ile hospitali, kijana akamfahamu na akamtibu kwa utaratibu. Akiwa nafasi ya katika kiwango cha kulipa ile bili ya hospitali, na anashangaa atalipa, atatoa wapi pesa. Yule daktari akaitisha ile bill, akaandika pale chini kwa mkono wake, paid in full with a glass of milk, paid in full with a glass of milk. Hii bili yako imelipwa na glass moja ya maziwa. Mara moja tu akakumbuka kuna kijana alipea maziwa akiwa mdogo. Hii hadithi inatufundisha nini? Kwamba hakuna tendo ambalo tunafanya kiroho safi ambalo linapotelea bure. Heaven keeps records. Mungu anaweka records ya mema. Hataki kuweka record ya maovu, anaweka ya mema. Na ndio maana tunaenda kitubio, tuondolewe, our life be formatted, mema yaendelee kuwa recorded kwa Mungu. Dunia tunayoishi, ulimwengu tunaoishi leo hii, unataka tuishi kinyume cha haya mafundisho, sababu ulimwengu unataka kutuonyesha kwamba ni vizuri kutajirika, na ukitajirika kabisa, tujue kwa njia moja ama nyingine unaweza potea. Ukisoma tena sana bila Mungu si vizuri. Dunia hii inataka tuwe na big titles, tuwe popular.
Lakini Mungu anasema anataka mambo madogo madogo. Kama wewe ni mama mzazi, anataka tu ujitolee, ukimpenda mume wako, ukipenda watoto, ukiwahudumia roho safi. Hiyo huduma ndio itakuletea baraka. Ukiwa wewe ni baba, ujitolee katika kazi zako, uwe karibu na familia yako, uwachunge. Hayo tu yanaleta baraka. Sisi tukiwa na majirani, tuwe majirani wema, tusaidiane nyakati za changamoto, dhiki, majonzi, kwa sababu yale ambayo yanapata wenzetu pia yanaweza yakatupata. Tuwe watu wa kusameheana, hasa sisi watu wa huruma ya Mungu. Tuwe Wakristo ambao tunapenda sala, si kwamba lazima tuonekane. Ndio maana tumeweka kama chapo kule nyuma na hata haionekani iko juu, lakini watu wengi wanaenda pale wanatushikilia. Tumesema tena kuna wale wanalala huku kanisani kwa kesha wakituombea. Umesikia kama hawa vijana leo hii pia wataongoza hapa an adoration. Tukuje tuunganike na wao lisali moja, tuombe nia zetu zimfikie Mungu kama familia, na tuendelee kunufaika na hizo baraka. So ndugu na dada zangu katika Kristo, tujikumbushe kwamba hili kanisa letu linaitwa Huruma ya Mungu. Huruma ni jambo, ni tendo la kujitolea kutoka kule moyoni. Mercy is hospitality of the heart. Na huruma hiyo inaonyeshwa kwa njia nyingi. Kwa mfano, unapoonyesha mtu tabasamu, labda anahuzunika, mood yake iko chini, unapopea mtu an encouraging word, neno moja tu la kuinua mwenzako. Unapotembelea mtu labda hujamuona kwa kanisa, hujui nini kilitendeka, mtembelee tu, mpe matumaini, tuendelee kusali pamoja, sababu njia yetu ni hii hii tu. Huku ulimwenguni sisi ni wapita njia. Tuendelee kuomba msamaha, hasa wale ambao wanaishi pamoja. You'd find that their husbands and wives who sometimes don't forgive each other, hawazungumziani. Ukiwa wewe ni mtu wa divine mercy, si vizuri kuwa na hasira na kuweka mambo bila kuyatatua. Kuextend mkono, kusaidiana. Na nimesema tena kutoka kule jumuiya, kwa jumuiya kuna watu wengi hasa wanakuja kwa ofisi na tunashindwa kuwasaidia, na tuna uwezo wa kuwasaidia kule mashinani kutoka kwa jumuiya zetu. Kama baraka inatokana na kikombe cha maji na haya matendo mengine tukitekeleza, ni kama kwamba tunaongeza yale maji kajuisi. Uki walk an extra mile, maji yale yanakuwa yana utamu zaidi. Tukijiandaa basi ili tumpokee Kristo katika Ekaristi Takatifu leo hii, tuendelee kuomba tujalie neema, tutengeneze nafasi ama rooms in our hearts kama yule mwanamke wa kutoka kule Shunem. Tuendelee kuomba kwamba Mungu atujalie nguvu na uwezo wa kubeba misalaba yetu kiaminifu kama wafuasi, wanafunzi, mitume wa Kristo, na atujalie uwezo wa kuweza kuona mahali wenzetu wanahitaji msaada, na ikiwa wewe mwenyewe unahitaji msaada, speak up, ongea ikutoke, zungumza kule jumuiani, zungumza na viongozi na utasaidiwa mahali inawezekana. Na tukifanya haya yote, tutaweza kufanya huu wimbo ambao tumeimba katika Zaburi kwamba siku zote tutaendelea kuimba fadhili za Bwana. Forever we'll continue singing The goodness of the Lord. May this prayer be ours. Tuseme amina.